Mnaona wandugu wapenzi, hii inakuwa sasa muda mtamu, wakati mtamu ambao sasa tunaenda kufikiria ndani, kwani wale wenzetu wa France wenyewe waliwaza kama na Kagame mwaliwaza seme France ndio nikalaka na wasoda wenyewe wanatupiganaka, wanapigaka chini kwa chini, wanajua kupiga vita kabisa ya chini kwa chini. Sasa dunia mzima ilikajisentir na mpaka sai bajisentir ke katika dunia mzima baanze compter Congo à travers Sud Kivu, njo bayo pale njo jeshi liko la kupigana mu dunia mzima na la kupigana mu Kongo mzima na Afrika mzima, ile njo bayo ile. Leo hii bakitaka basoda wale wenye kutaka wasoda waende kuwasaidia mu dunia yao mu nchi zao, wajue kama tuko na jeshi ku Sud Kivu, DRC, Bukavu, nele jeshi Sud Kivu, watu wote wa Sud Kivu, watu wote wa Sud Kivu, raia yote ya Sud Kivu, kwa Sud Kivu inaanzia na kunaishia dunia mzima. Leo iwe kama ni wasoda wa nguvu sana, ni wasoda wa nguvu sana wa kila aina. Baangalie manini madrone zenye balikiaka nazo époque marenfort za mbele, wazalendo walikuwa wanaziangusha na wanazikamata. Sasa wajiulize, walikuwa wanaangusha ile madrone namna gani? Kulikuwa kwa kwanza FARDC ibu ilikuwa ya kuja, ibu ilikuwa hapa nyuma nyuma, na wazalendo walishafikiria mkiango kia mrefu sana, lakini kila mara ulikuwa unasikia wazalendo wanaangusha manini masokoi na madroni za wa M23. Kila mainstallation zote zenye M23 ilikuwa kina installer za nguvu ziko grave, wazalendo walikuwa wanazigunia, walikuwa wanaziinstaller, walikuwa wanazipiga na banatosha vile vyabo vyote. Kila arme nguvu nguvu nzuri nzuri zote balikiaka nazo zote kutoka mwele dunia mzima ya Europe, ile maarme zote zilikamatiwaka na wazalendo. FARDC ibu balikuwa bayakuwa wakati huo, na mpaka leo sasa FARDC ibu inakuja, na nyuma ya kukuja FARDC ibu kunakuja hii hao wengine wenyewe walitoka kwa mafunzo wanaongezeka kwa wale wengine, lakini wazungu wote dunia nzima wajue kwamba wazalendo, population yote ya Sud Kivu njo wazalendo njo wenyewe wanashinda vita hii ya M23 yenyewe ilikuwa organisée na Kagame na wazungu wake wenyewe walikuwa wanamsupport, wala wenyewe walikuwa wanamsoutenir wote. Kagame ile mali yake yote yenyewe ilikuwa na soutenir Kagame, wajue kama Bukavu leo hii baandike ma histoire, baandike hii histoire mu vitabu vyao, watabifundishaka fasi kwingine, na pia watakumbushaka watakoka na viongelea mu mahali pengine kunamna yenye vita ilikuwa ka organisée siku fulani Mukongo, na hiyo vita wakati ilifika Bukavu, Sud Kivu, DRC, waraia wa kule wote wakalamukaka wakapiga ile vita na kuua kila renfort, kila yeyote ule mwalikuwa kanatumiwa anatoka mu pays étranger aende asaidie Wanyarwanda, yeyote alikuwa na wawa. Sasa ndio pale wazungu nao waji waone leo hii tukisema shinjo tukibebe sa vita Rwanda, Rwanda kweli tatupiga Rwanda? Ni mfano pale. Leo hii sisi Kivu tusirike ya kweli kweli, tuseme hatutaheshimu communauté internationale, opinion internationale, bale bote hatutabaheshimu, tunaenda kunamna yetu sasa, tuende tupigane hasa na Rwanda. Rwanda itatushinda? Hapana, Rwanda haiwezi hata kidogo. Lakini kama Kongo Bukavu inakwaka na jiréserver vile Rwanda, watusu wa Rwanda na raia ya Rwanda na bapoliticiens yote ya Rwanda bajue kama haikwake kusema kama tunabaokopa, lakini tunabaheshimiaka tu. Unaweza kuheshimia mtu na wala humokopi.
Ndio maana tunaheshimiaka tu Rwanda kuona sisi nchi ya Kongo hatupendeki uchokozi ku nchi ingine. Me nchi ingine inakaa kutuchokoza miaka mingi, Rwanda iko inatuletea buchokozi miaka mingi, Rwanda iko inaleta ile buchokozi. Sasa hapa ndio tunaenda sasa, angalia hii uchokozi yake sasa itafika namna gani, na kutakuwa mwisho yenyewe ile decision zitakamatiwaka kusema tunaenda sasa gombana Rwanda. Tuone sasa ile mainchi yenyewe itakia kutuletea vita Mkongo, tuone tuko tunaendelea kuformer batoto yetu, bamama zetu, batate yetu na bengine bote mu Nord Kivu na mu Sud Kivu yetu. Juu ile province mbili njo inakuwa iko attaquée kila mara, lakini mwa hii province mbili itafikaka wakati yenye tunaenda piga nchi ingine, na ile nchi itapenda nchi ingine ya Bulaya isaidie, na ile nchi na tutaipigaka, na pale kutatokeaka guerre yenye itakuwa sawa vile guerre mondiale, sababu kutakuwa barafiki ile mainchi na barafiki yao watapenda basaidie bengine, na siye tuko na mainchi rafiki zetu zenye zinaweza penda kutusaidia, lakini tuliwaambia hapana, mchunge kwanza, sie wenyewe tutawaambia kwa muda ambao tunaona kama tunashindwa, sababu Biblia inasema juu usaidiwe insert tuoneshe kiloko yenyewe una batakusaidilia ndani. Hawezi lomba mtu akusaidia kukopeshe $100 naona 50 aona $20. Hapana. Hata Yesu aliambia wale batu kama bangapi bale seme mwenyeko na senti moja njoo mwenda ongezea, mweko na zero anabakia vile zero. Ndio pale kwenye mambo iko vile, wandugu wapenzi, tujikaze mwe mambo na jeshi tuliongeze nguvu. Jeshi letu haiko jeshi la wazalendo, tuliongeze nguvu, haiko jeshi la FARDC. Juu FARDC taendelea kukuweko, lakini tuendelee kujua kama sie bazalendo tuko réservé. Hii vita na itaisha kesho, kesho yake, lakini tutajua kama muraia mule mupopulation yetu ya Sud Kivu mzima tuko na bajene, tuko na bababa, tuko na bamama, tuko na badadetu, tuko na beni, tunakuwa maréserve ya kujua kama tunajiréserver paske shibote hatutapenda tuende tuingie mu gouvernement tuandikwe mu FARDC, kisha FARDC kesho baanze kuipakala mavi, baanze kuigeuza namna ingine. Hatutaki hiyo, hatutaki hiyo mambo kabisa. Sababu wakati tunaona kama FARDC nachafuka, sherti si ba local defense, si raia ambao tuko chini tunalamuka na kusaidia nchi yetu. Nani mwenye angelijua kama raia inaweza kushinda vita, inaweza kusaidia, inaweza kuokoa nchi pale pa basoda? Na ndio maana pale balitiweza kutia ile maarticle, na ile article haiwezi kutoka mu constitution, article 64 haiwezi kutoka, sababu wakati nchi iko agressée na ma barébellion bengine, raia inaweza kusimama na itashinda vita, sababu liyo kama basoda bo banakimbiaka tu, basoda bo banaweza kuwa batraître saa yoyote ile, lakini raia haiwezi kuwa traître gisi yote iko. Najua hapa penye raia leo hii inaenda kushinda ile vitu kwa sababu inaonekana ilishimama imara, na njo pale tunasema bazalendo kila mara, bazalendo ni raia yenye iko na défendre nchi yao selon na constitution yenye na bapate ile ruhusa ile article 64. Bale wa bwana ndio si ndio maana ulisikia wanasema mapays za mingi zishaokopa Sud Kivu. Ziliokopa Sud Kivu sababu aseme baliona maarmes zenye baliushiaka M23, na wakati banashia M23 zile maarmes ziko grave, mais banakia jiretrouver bakiluka na yo ake hakuna tanjo himai mai gani yenye inaweza serikana ni ile maarmes yenye déjà balipatia M23, na njo sa yenye sa balieneza pla yote ile maarmes zabo, bakakamata ile bale batu yote balikuwa mu FCC, donc ile mali ya FCC, maalliés yake ya Kabila, ile maparti politique bote bakenda baonesha, bakabeba bale ba président maparti, bakenda baonesha zile maarmes zote na gisi kope yote iko, njo bakakuwa convaincus, bakaanza jiadhérer na kupanga maprogrammes kao ba sa batagagner, juu balikuwa ni imani kubwa que batagagner, na c'est vrai bangigagner ni tete bazalendo antuka bangigagner. Sasa njo bakaenda bakakamata sasa, njo batu bakafanya cahier yenyewe, bale batu balianza jiadhérer ndani mwa ile cahier. Wewe unaitika ndio, unaitika ndio, unaitika ndio, wewe mwenyewe Mwenyewe uko na kundi lako, unaenda sensibiliser ile kundi inatika alo nabo bana badere mule ndani na bana bapatia masharti. Bengine ba masociété civile vile vile, bengine ba magroupe mbalimbali vile vile, bakakuwa déjà na couche kubwa, bakasema abenya bakuingia ndani ya hii adhésion yetu. Sasa tuna récupérer kope, tutakaa jua gisi ya kubafanya, tutabatilia maconditions juu rudie huku, puisque huku kwetu shi tutakuwa sasa itakuwa pays ingine ingine. Est njo balikuwa na vizia yote kwanza. Kinshasa hapana, Kinshasa haikuwa mprogramme kwanza zabo, haikuwa kusema sasa baende batoshe Kabila Kinshasa, ilikuwa programme ya kubeba kwa limite yote ya Est yote. Bo njo Kabila akaonyesha ule wakongole vile programme iko me. Sasa bya mingi bilenda najitokeza byenye nabo bale bakongole be balejiadhérer mwa ile M23 benye nabo habakoneshwa. Unakumbuka ile déclaration Kagame alifanya kama yeye hafate vile vya M23, sasa anafuata bitu gani me anafuata njo budongo. Kama iko anasoutenir basoda batusi ku budongo ya Kongo, ni juu iko anapenda wale batusi bagombane bapigane bakamate budongo wao wenye inakwaka ku Kongo irudie ku Rwanda. Unaona? Or ile na njo ilikuwa tu stratégie ya sensibilisation ya kucréer M23. Kabila alikuwa anajua ile na njo yenye Rwanda ilimtiliaka ku pouvoir wakati baliua mzee Kabila, ni ile ile njo programme yenye Rwanda ilimtiliaka Kabila pale na gisi waleta RCD na vingine na vingine, me bote ilikuwa tu lutte moya. Sasa bale benye Kongole be balijiadhérer mu mouvement habakujua plan stratégique ya bale babwana iko modèle gani, balienda na ijua hapa kumwisho mwisho. Sasa bazalendo basha basere kingufungufu, njo na banaenda na jiretrouver bimwa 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 par rapport ya sensibilisation yenyewe balipewaka bo, balioneshwa kama tutakamata Est inabakia yetu, tunaongoza tunadirige kule, tunachia Tshisekedi anabakiana kule Ouest, Ouest naye inabakia yake na batu yake kule. Matapenda anatoka huko anaenda kule ku Kongo, Kongo inabakia ku Ouest kule, huko ku Est banipatia république nyingine nyingine. Mbo njo mambo iko pale, ile hajakuwa bangilikamataka she bote na bale bebalingia ile mouvement bebale basaidiaka na she bara population, ilikuwa problème ya kutuéliminer she bote comme ça huko kote kukwe dirigé na batusi ikwe njo budongo yabo na bokwe ba dirigeants ya kila kitu. Mwenye alikutanika iko na parcelle yake, iko na nyumba, iko na shamba, iko na vitu gani, bitageuzwa namna vingine na vingine vinakamatwa vinanyanganywa, kisha kwenye batakuachia batakupatia shurti juu utakuwa ulishashanje nationalité juu ubakie wa ile mwananchi wa ile nchi yabo, banakupatia shurti fulani ukaziitika sawa. Kama uziitika unatoka unaenda kule kukongo kwenye kunabakia njoo kule ku West. Sasa sasa hatuna makuta ya kwenda Kinshasa kule ku West, uende uza ko parcelle na transport, tungeenda na hama namna gani? Ni nguvu sana. Ndio maana bazalendo ni watu wa kutupiwa maneno sana tena sana tena sana tena sana tena ya sana ya sana ya sana. Unaona? Sasa ndio ilikuwa programme yenyewe baliwezaka kamata ile, na ndio ilikuwa convention yenyewe baliwezaka ongelea wakati yenyewe banachia rais pouvoir, banamwambia wewe utabebaka hii Ouest itakuwa yako na shie Est itakuwa yetu. Na ndio maana pale kitu mwake utaheshimia. Sasa tunakia na hii vita, hauna hata ruhusa hata moya ya kwamba jeshi wapigane kote kwa jeshi iko mrepublike nzima mpaka vile tukamate pale sawa. Sasa tunakamata jeshi sasa kuniveau yako ya Kinshasa pale njo utakia bakiana kipande yako ya jeshi na sisi tunabakiana kipande yetu ya jeshi, vitu vinaenda pale, tunajilimite, unabakia kwako na sisi tunabakia kwetu. Unaona, Bazalendo wangejitokezaka ilikuwa hatari, lakini kwa kuwa Bukavu hizi habari zote sisi tulikuwa tuisha kuzijua jinsi zinakuya, sisi tunaanza kujisensibiliser kisirisiri, tunaanza kujisensibiliser kisirisiri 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 tu, tunapita nyumba kwa nyumba nyumba kwa nyumba mu territoire kama vile mu centre ville, kwambia batu e bwana hange vite ko organiser hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, me mwingie mu mouvement ya wamai. Hapa kuko kundi yenye iko ende naandikwa, tuko tunatafuta bajeshi. Hii vita sena kuya juu iko kumulango, haiko sasa takuya njo saa déjà tutaanza kutafuta wanajeshi.
Ni kwanza watafuta mbele ya wakati tukue kwa déjà tuko préparé. Sasa tu inaanguka hivi inafika huku kwetu na tunaanzana na wale babwana, na ndio gisi vilikuwa kuwa uliona wakati vita na kufika hapa Bukavu, baliangalilia njia ya kwanza ilikuwa Walungu, njo kwa balishwaziri na Walungu balipigwa kuanzia mwezi wa pili mpaka pale mwezi wa tano, piko na pigwa Walungu sana ava bakamate sasa njia ya kugeukia kwenda Uvira, na mpaka vile zile renfort za kwanza kwanza za ngufu ngufu zote zilizibuliwa Walungu, bakaona kama ni bamushe nabo ni ba vrai guerrier. Bamusha bapende maneno abapende problème kwa makabila ingine, lakini ni batu bekisema bapigane, ni batu biko na roho nguvu sana ya kupigana na biko na résistance na biko na secret, njo vile baba me antuka wazalendo wote ku Sud Kivu, Mungu awape nguvu na Mungu awabariki sana, na watu waendelee sana kujiandikisha mwazalendo. Bababu yetu balipigana vita zote zenye zilikiaka ku Sud Kivu, na ile nguvu na ile nia, nguvu yote ya Kongo mzima Mungu aliitia ku Sud Kivu, nguvu yote na akili zote za nchi mzima Mungu alibitia ku Sud Kivu. Hata hii mali hizi utajiri yote yenye naongoza Kinshasa, Mungu alibitia humu mwesti. Mimi nasemaka hapa Papa Christian, mimi nikikuwa président leo hii siwezi acha capitale Kinshasa. Capitale yangu ya capitale inaweza itosha Kinshasa narudia kwa Est. Juu ile capitale ya Kinshasa ile haikuwa na stahili bakie kule ku Est kule. Ah ah. Mimi nikikuwa rais leo antuka mimi navuruga, mimi navuruga. Ndio maana tulisema kama vile pale sasa rais anaweza enda anafanya kila rais anaingia anafanyaka vyake. Eh bwana, kitu ya kwanza mimi kendeza faa tu ile capitale toke Kinshasa, tuangalie wapi kwa tunaweza itia mwa hii province ingapi ziko mu nani mwezi, kama ni Kisangani, kama ni Lubumbashi, kama ni Bukavu, Sud Kivu, kama ni Nord Kivu, kama ni wapi, tunaangalia tu fasi mwa wapi kwenye tunaweza sema hii capitale tutaipeleka, tunaijengea Fizi au tunaijengea Kamituga. Tunaangalia kwenye tunaweza itia tu, tunasema capitale Kinshasa tunaijengea fasi fulani ndio na mia na vinaenda vile vinakuwa vile. Sawa sawa ndugu.